Nitakuomba mambo yafuatayo. Moja, utakuwa unanisikiliza. Mbili, utakuwa unatafakari unachonisikiliza. Tatu, utakuwa unaniombea ili nifanye kilicho cha Mungu. Nimeeleweka eh? Kwamba utakuwa unanisikiliza, utakuwa unatafakari unachonisikiliza, na utakuwa unaniombea ili kuja kwako leo kanisani usije kwa hasara. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naenda kusoma neno la Mungu kwa mujibu wa kiongozi kalenda, linapatikana kwenye Mathayo 24 mstari wa 36 hadi 44, na inafanana na Marko 13 mstari wa 24 hadi 37, lakini pia inafanana na Luka 21 mstari wa 21 hadi 33. Na neno kuu la Jumapili ya leo linasema, mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Hii ni Luka 21:33, ambacho ni kichwa kikuu cha Jumapili ya leo, kwamba mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Niliposoma hicho kichwa kikuu cha Jumapili ya leo, nikalazimika ama nikajikuta kusoma Isaya ule mlango wa 54 mstari wa 10. Mahali hapo pameandikwa, maana milima itaondoka na vilima vitaondolewa, bali wema wangu hautaondoka kwako, wala agano langu la amani halitaondolewa, asema Bwana akurehemuye. Lakini sikuishia hapo, nikajikuta kusoma Zakaria 9:9. Hapo pameandikwa, furahi sana e binti Sayuni, piga kelele e binti Yerusalemu, tazama mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki naye ana wokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda, naam mwana wa punda. Kwa kumalizia, nikajikuta taratibu nimeingia kusoma kitabu cha Hesabu mlango wa 23 mstari ule wa 19. Na mahali hapo pana maneno haya: Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena hatalifikiriza. Nikashangaa, nikachukua kalenda ya Waluteri leo, ikiwa ni Jumapili ambayo ni ya Majilio, Wao kwenye kalenda yao imeandikwa siku ya Bwana ya kwanza katika Majilio, Advent. Bwana anakuja, tuandae mioyo yetu. Nikaishia hapo, nikawa nafikiria kwamba hii mistari tunaweza kushirikishana nini. Nikafikiri kwamba katika mistari hii mwingine pengine angezungumza juu ya kutambua majira ya kujiliwa, lakini nikatafakari kwamba yamkini mwingine angeweza kusema kujiweka tayari kukabiliana na jambo muhimu na pekee lililoko mbele yako. Lakini sikuishia hapo. Nilipokuwa na tafakari anaposema mbingu na nchi zitapita, lakini neno langu halitapita kamwe, nikaona nisimame juu ya ahadi za Mungu zinadumu, ahadi za Mungu zinaishi, ahadi za Mungu ziko hai. Bwana Yesu asifiwe. Na leo ikiwa ni Jumapili ya Majilio, kwa maneno mengi au maneno machache, katika mazingira ya Majilio, ambapo Majilio ni Jumapili 4 kabla ya Christmas, na Jumapili 4 kabla ya Christmas, yako mambo muhimu manne ambayo majira hayo ya Majilio yanazungumzwa. Jambo moja ni tumaini, jambo la pili ni imani, jambo la tatu ni amani, jambo la nne ni furaha. Tunapozungumza juu ya Majilio na neno Majilio ambalo wenzetu watu wa Kilatini wanazungumzia juu ya jambo moja muhimu kuja, jambo moja muhimu la pekee kufika, na wanapolisubiria jambo la pekee kuja, yako maandalizi ambayo wanayafanya wanapolisubiria jambo hilo lililo muhimu linalokuja. Tunapozungumza juu ya Majilio na mstari ambao katika Luka tumesoma ambacho ni kichwa kikuu cha Jumapili ya leo, na Mathayo tungeisoma, ama Injili tatu zinazofanana tungesoma, ni majira ambayo Yesu anaonesha juu ya ujio wake, ambapo nyakati za mwisho akionyesha ishara mbalimbali za kuja kwake. Na anapoonesha ishara mbalimbali za kuja kwake, nimeshangaa Zekaria anapoeleza kwamba furahi e binti Sayuni. Nimebarikiwa na uimbaji wenu toka tumeanza, na Jumapili ya Majilio inaitwa Jumapili za mashangilio. Kwa nini Jumapili za mashangilio? Maana Bwana anakuja. Tumeimba wimbo wa namba 2 katika nyimbo za Kristo, namba 1 hadi 11 ni nyimbo za Majilio, na baada ya hapo 12 Ni nyimbo za kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Kwa tunapozungumza majilio kwamba Yesu anakuja, na Zekaria anaeleza vile huyu ambaye atazaliwa, anaeleza ambavyo amejaa unyenyekevu, anaeleza ambavyo amejaa haki, anaeleza ambavyo anakuja kwa ajili ya ukombozi. Nikashangaa nikilinganisha na Isaya 9:6 anapomwelezea huyu anayekuja ambaye ni Yesu Kristo. Mchungaji hayupo, angelikwepo ningemuuliza, mchungaji, naruhusiwa kushuka huko? Kokote ulipo mchungaji, ukiendelea na huduma zingine, ameniruhusu kushuka. Lakini niwaulize ninyi kama mtaniruhusu kuweza kushuka huku ili niweze kushuka. Lakini nashukuru kwa kuwa mmeniruhusu kushuka. Tunapozungumza juu ya majilio, tunapozungumza juu ya kuja kwake Bwana Yesu, tunapozungumza juu ya maelezo, anapoeleza akisema mbingu na nchi zitapita, lakini neno langu halitapita. Wasomaji wa maandiko, ukisoma Ufunuo wa Yohana mlango ule wa 21 mstari wa kwanza hadi wa 4, ukivutwa sana ukienda mpaka mstari wa 8, anaeleza juu ya habari za mbingu mpya na nchi mpya. Anaeleza vile ambavyo katika mbingu mpya tunazozitazamia, ambako hakuna machozi, ambako hakuna maumivu, ambako hakuna huzuni, maana twatazamia mbingu mpya na nchi mpya. Na kama Mungu katika neno lake anasema mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Manake ahadi za Mungu zinadumu, ahadi za Mungu zinaishi, ahadi za Mungu ziko hai. Fasheni zitapita, wanaosuka nywele iko mitindo mbalimbali itapita, mashono mbalimbali yatapita, sheria za nchi na kanuni mbalimbali zitapita, design za majengo mbalimbali zitapita, lakini neno la Mungu halitapita kamwe. Na ndo maana anasema milima na vilima vitaondoka, lakini wema wangu hautaondoka kwako. Hili ni neno la Mungu. Vitu vingine vyaweza kupita, vitu vingine vyaweza kuchakaa, lakini wema wa Mungu, lakini ahadi za Mungu ambazo ameahidi katika neno lake haziwezi kupita. Ndiye Mungu atuponyaye. Akiahidi ndimi nikuponyaye, ni Mungu atuponyaye. Akiahidi kwamba nitakulinda uingiapo na nitokapo, ndiye Mungu ameahidi. Wako viongozi kwa mataifa makubwa na madogo, wanalindwa na wanaowalinda, lakini mida mingine wanalala, mida mingine wanasinzia, lakini ahadi za Mungu, huyu anayekuja anatulinda na usiku na mchana haimfichi kitu, ndiye ambaye ahadi zake zinadumu. Wasemaji wanaosema lugha inayosemwa kwamba ahadi ni deni na dawa ya deni ni kulipa. Dawa ya deni sio kukimbia. Ukikopa uliyemkopa akikupigia simu sio kumkatia simu, ni kupokea na kujieleza vilivyo, maana ahadi ni deni na ili ukidhi ni kutimiza. Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Wanadamu wana tabia za kusema uongo, Lakini Mungu kamwe hasemi uongo. Tukizungumza majira haya ya majilio kwamba tunajiriwa na Yesu Kristo, maana yake tunakumbuka kuzaliwa, lakini si kuzaliwa, tunakumbuka kwamba atakuja. Na kama ni majira ya majilio, tunahitaji kuishi na maisha ya matumaini. Ziko nyakati ambapo watu matumaini yamekatika, lakini tunaposhirikishana Jumapili ya leo, na ikiwa ni Jumapili ya pekee ya kuwapokea vijana hawa, Mungu atupe neema kuishi kwa matumaini. Maana yako mambo masikio yamesikia na macho yameona, matumaini yametoweka. Lakini Jumapili ya leo ya majilio tunakumbushwa kuishi kwa matumaini. Bado wema wa Mungu upo, tunaitwa kuishi kwa matumaini. Haijalishi mwajiri amesemaje, haijalishi daktari amesemaje, lakini unaitwa kuishi kwa matumaini. Ninamshangaa Ibrahimu katika ile Rumi 4:20-21 imeandikwa, alipoiona ile ahadi hakusita kwa kutokuiamini, bali akamtukuza Mungu. Maana katika Mwanzo 15 inaelezwa vile ambavyo alimwambia, uzao wako utakuwa mwingi kama mchanga wa bahari, uzao wako utakuwa mwingi kama nyota za angani. Siku za yule mama hata zilipokoma, lakini katika matumaini, katika imani, maana Mungu ambaye ahadi zake zinaisha, yeye anasema mimi ni Mungu wa wote wenye mwili, ni jambo gani asiloliweza? Ndiye kwa huyo tunaitwa kuishi kwa matumaini katika jina la Yesu. Haijalishi masikio amesikia nini, haijalishi macho ameona nini. Oh, wewe ni shahidi. Ezekieli 37, mifupa mikavu bado inaishi, bado kuna uhai, ni matumaini. Maana Mungu amesema ipulizie mifupa mikavu pumuzi ipate kuishi. Majilio haya tunaposubiri kuzaliwa kwa Yesu, majilio haya tunaposubiri kuja kwa Yesu, ali Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, anayesema mbingu na nchi zitapita, lakini neno langu halitapita kamwe. Tunaitwa kudumu katika neno la Mungu, na ndiye ambaye anasema iwe nina furaha. Maana anasema furahi e binti Sayuni. Nilisikia kipindi fulani mmoja akisimama kwenye madhabahu akasema piga kelele, piga kelele. Nilivyomsikia huyu mtu akiwaambia piga kelele, si kelele iliyo kelele, ni kelele iliyo sauti ya furaha. Na ndio maana Hezekia anasema furahi binti Sayuni, piga kelele, maana huyu Bwana anayekuja ni Mungu wa haki. Yako maeneo haki imepotea, haki imekanyagwa, lakini Mungu wa haki, huyu Yesu Kristo aliye mkombozi, analeta haki, analeta ukombozi. Na kumbuka wasomaji wa maandiko, imeandikwa katika maandiko kwamba haki huinua taifa, lakini dhambi ni aibu kwa watu wote. Sikia Tanzania, ili taifa iliinuliwe ni haki itendeke na amani inakuwepo, maana Mungu wa haki, Yesu wa haki anakuja. Ili watu wafurahi, ni lazima haki itendeke na ionekane. Kama wako watu wanaokanyaga haki, Bwana wa haki anakuja. Tunawakemea katika jina la Mungu wa haki ambaye ni Yesu Kristo, ambaye haki yake kwa tajiri na maskini, kwa aliyepanga nyumba na aliyejenga nyumba. Mungu wa haki, haki sawa. Majira ya majilio manake ni majira ya amani. Zaburi tuliyoisoma ile 122 Mstari wa 6, wa 8, wa 9 anaeleza vile ambavyo majira haya, anasema itakieni Yerusalemu amani, kuta za Yerusalemu zitakieni amani. Nami nikiwa kwenye madhabahu ya Temeke, katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, ninaitakia amani Tanzania, ninaitakia amani Tanzania, katika kuta za Tanzania, katika maji ya Tanzania, katika anga la Tanzania, katika maji ya Tanzania, ninatamka amani, ninatamka baraka kwa damu ya Pasaka. Maana imeandikwa, itakieni amani. Naitakia amani nyumba yako, naitakia amani ofisi yako, natakia amani kazi zako za mikono, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Pasaka. Uzao wako na utakia amani, malango yako na yatakia amani, kila ulifanyalo na itakia amani. Maana Mungu wa amani anakuja, Mungu wa haki anakuja, ambaye ahadi zake zinadumu, ambaye ahadi zake zinaishi, katika jina la Yesu Kristo. Tunaitwa kuwa watu wa maandalizi. Wewe ni shahidi, mama mjamzito ni shahidi, haijalishi atajifungua mtoto atakufa, lakini anafanya maandalizi, ananunua poda, ananunua nepi, ananunua dishi, ananunua kila kitu. Na ziko kliniki zingine, wamama akienda kliniki wakiona yamkini huyu mama hana maandalizi mazuri, wanalo zoezi kwenye begi, kwenye mkoba, uje na kitenge, uje na kanga, ili wakague maandalizi yako. Yesu anakuja, tunajiandaeje? Na kama Yesu anakuja, kila maandalizi yana nidhamu. Nilisema mahara fulani kwamba wako wasafiri wana nidhamu na wako wasafiri hawana nidhamu. Na yamkini ni kipimo cha kwangu na yeye ni kipimo cha kwake. Aliye na nidhamu anatunza wakati. Aliye na nidhamu anajua mipaka yake. Kwa kila maandalizi yanahitaji kuwa na nidhamu. Kila maandalizi, awe mwanafunzi, awe mtu anajenga nyumba, ni lazima anayejenga, anayefanya biashara awe na nidhamu. Si pesa imepita kiasi gani mikononi mwako, lakini ni namna gani pesa imepangiliwa ifanye nini katika matumizi. Usipokuwa na nidhamu ya matumizi, pesa itaenda kokote. Lakini pesa ikiwa na nidhamu, na ndio maana mara nyingi ama mara chache ama mara kadhaa watu wanasema, yamkini wewe umewahi kusema, na mtu anaweza kasema, na mimi naweza kusema kwamba sina fedha, lakini mfukoni ninazo nilizo nazo, na ninazo kwa ajili ya yale ambayo nimekusudia nifanye. Kwa naweza kusema sina kwa sababu nimezitarget ziende eneo fulani, na nina nidhamu katika hilo. Lakini bila nidhamu, maana akanafanya chochote anachotaka kufanya, maana hana nidhamu. Kwa tunapozungumza majilio, maana yake mtu anapojiandaa, anachojiandaa, anakuwa na nidhamu kufanya vitu ambavyo ni stahiki. Somo tulilosoma ambalo ni la pili katika ile Warumi, anasema wala msiangalie miili yenu kuwa katamaa. Hiyo ni nidhamu, hiyo ni mipaka. Mtu anaijua hata mipaka yake. Na wewe ni shahidi. Ukisoma ile Kutoka ile 19 mstari wa 4 mpaka 25, wale watu walipotamani wajiliwe na Mungu, maana walikuwa na wivu, wanaona Musa anaongea peke yake na Mungu, wakasema bro, tunatamani nasi tusikie sauti yake Mungu akiongea. Akasema fine, Mungu, kuna watu, kuna majamaa yanatamani akusikie, yanatamani akuone. Akatoa maelekezo, na maelekezo yenyewe yalikuwa hivi. Akawaambia, siku ya tatu nitakuja, lakini waambie wafue nguo zao, waambie waoge, na asimkaribie anayeweza kumkaribia ndani ya siku tatu, maana ni siku za utulivu. Maana wako unaweza ukawakaribia, na ukiwakaribia unatoa Ahadi unazozijua wewe mwenyewe na zingine hazitekelezeki, maana umemkaribia uliyemkaribia, maana anakaribika. Sasa walipoenda na hizo siku, Yesu, nazungumza kujiliwa, nazungumza kujiandaa katika majilio. Aliposhuka akaja na ujio wa moshi, akaja na ujio wa tetemeko, akaja na ujio wa baragumu, akaja na ujio wa radi. Na walipoanza kutetemeka na kuchanganya raba, akasema mbona walijifanya wana ubavu, kumbe hawana ubavu. Unapojiandaa, ujipange kujiandaa, ujue unajiandaa unataka nini. Yesu anakuja, na kama kila kitu tunakuwa na maandalizi, unajiandaeje? Beti la kwanza namba 2, naomba tuimbe tukisimama, alafu nitaendelea kuhubiri na si muda mrefu nitamaliza. Nikurakije vema, hebu tuimbe, alafu utakuwa unajiuliza sio tukurakije, lakini nikurakije. Hebu karibu mama, beti la kwanza tu. Asante, naomba tukae. Leo ikiwa ni tarehe 27 tunapowapokea vijana hawa, ni Jumapili ya kwanza ya Majilio, na manake unangoja kinachokuja cha pekee, lakini Yesu anakuja, na kila mtu anapojiandaa katika kitu cha pekee anachojiandaa kwacho, anajiandaa vema. Hawa wenzetu walipotamani kujiliwa na Bwana hawakujipanga vizuri, hawakuwa tayari kumpokea vizuri. Christmas tunajiandaeje? Lakini si Christmas kwa kujiandaa kwamba Yesu anakuja. Kwa Mungu atupe furaha, mashangilio ambayo tumeona hapa sawasawa na Filipi 4:4 akisema furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Kwa katika kuwa na matumaini, lakini kuwa na furaha, hakikisha furaha ya Bwana ipo. Umekula hujala, lakini majira ya majilio kwamba tunakumbushwa kuwa na furaha ni kwamba umemaliza deni la vikoba, hujamaliza, lakini unaitwa kuwa na furaha, maana furaha ya Bwana ni nguvu yetu. Kwa hiyo tunaitwa majira haya, tunaitwa kuwa watu wa imani, maana imani Ebrania 11:1-6 na Rumi 10:17 ile 11 imeandikwa imani. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Na kila mwendaye Mungu ni lazima aamini kwamba Mungu yupo. Utumishi tunaotumika Wanatemeke wa Tanzania, tuamini kwamba Mungu yupo, na ndiye aliyesema mbingu na nchi zitapita, lakini neno lake halitapita kamwe. Na kwa neno lake anasema kila mahali tutakiane amani kwa neno lake, na kwa neno lake anataka tuwe na furaha, na kwa neno lake anataka tuwe na matumaini, maana pasipo yeye hatuwezi kuwa salama. Kwa imani, na chanzo chake ni kusikia. Tumesikia mengi ya wengi, lakini sikia neno la Mungu ambaye ahadi zake ni kweli, na ahadi hizo tembea nazo mwaka huu, mwaka unaokuja, na kila ulifanyalo likafanikiwe, maana yeye anatuwazia mema. Vijana mnaoingia kanisani leo, tembeeni katika tumaini, tembeeni katika furaha, tembeeni katika imani, tembeeni katika kumtegemea Mungu, maana yeye, wameimba watoto, Alikujua toka tumboni. Waweza kupiga manyanga, waweza kupiga chenga. Yuko Paulo alilitesa kanisa, lakini bado Mungu alimkamata. Fanya ufanyavyo, lakini Mungu ana lengo na wewe. Temeke, neema ya Mungu iwe juu yenu. Temeke, baraka za Mungu ziwe juu yenu. Temeke, umoja wa Mungu uwe juu yenu katika jina la Bwana. Ninatambua tarehe 9 mwezi wa 12 tunakumbuka uhuru wa Tanganyika. Utaweza kusema Tanzania, sema, nami naweza kusema, lakini nimesema Tanganyika. Tunapokumbuka huo uhuru, ni kwamba huyu Yesu Kristo anayewaweka watu huru, Mungu akatupe uhuru. Tutunze umoja wa Tanzania, tutunze mshikamano. Twaweza kutofautiana tunaotofautiana, lakini katika roho ya umoja na upendo, sisi ni ndugu kwa damu ya Pasaka, sisi ni Watanzania. Amen. 323, nina haja nawe. Baada hapo nafanya maombi. 323, naomba tusimame. Nyimbo za Kikristo. 323, beti moja tu. Na ule mstari wa pili unasema hawezi mwingine. Unajua anaposema hawezi mwingine, yako mambo mengine mpenzi wako ameweza, mwajiri ameweza, sijui jirani ameweza, chama kimeweza, lakini wanasema hawezi mwingine kunifaa. Ndiye huyu tuna haja naye. Baada hapo tutafanya maombi. Beti la kwanza tu. Niwezeshe Mwokozi nakujia. Turudie. Na haja nawe kila saa, hawezi mwingine kunifaa. Yesu, Yesu, nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia, niwezeshe Mwokozi nakujia, niwezeshe Mwokozi nakujia, niwezeshe Mwokozi nakujia. Hebu tulia. Unamjia anayekuja, unamjia aliye Mungu, anayemiliki nyakati zako, anayetulisha, anayetuvika. Maadui wajapojipanga wengi kwa kiasi gani, lakini walio upande wetu ni wengi. Ndiye tunayemjia, anayekuwazia mema Temeke, anayekuwazia mema Tanzania, ndiye tunayemjia, ndiye tunayeweka tumaini kwake, ndiye tunayeweka imani kwake, ndiye furaha yetu iko kwake. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, Baba, Baba, katika jina la Yesu, tunakujia wewe unayekuja, tunakujia.
Tunakujia, tunakujia Yesu, tunakujia Tanzania, tunakujia e Bwana. Iangalie Tanzania, kuliko na machozi, kuliko na maumivu, kuliko na kelele. E Bwana, tunakujia Tanzania, tunakujia Bwana. Hori, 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 hori. Wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu. Tunakujia Bwana, uwe amani yetu, uwe afya yetu, uwe kicheko chetu, uwe baraka yetu. Naliachilia mikononi mwako kanisa hili, walishe, wavike, washikamanishe kwa jina la Yesu. Sante kwa ajili ya watoto watakaobatizwa leo. Sante kwa ajili ya vijana watakaopata kipaimara leo. Mungu, tunawakabidhi mikononi mwako, uwatunze, uwapiganie, uwalee katika jina la Yesu. Hawezi mwingine, ni wewe peke yako. Hawezi mwingine kutufaa. Tumejibidisha, tumekwama, tunakungoja wewe katika jina Yesu. Imeandikwa, tukuita utatuitikia. Tunakuita Yesu, uwe afya yetu, uwe furaha yetu, uwe tumaini letu, uwe kicheko chetu. Kwa damu ya Pasaka, pokea afya, pokea uzima, pokea baraka, pokea matumaini, pokea neema katika jina Yesu. Wema wa Mungu na uwe juu yako. Wema wa Mungu na uwe juu yako. Mazingira yatabadilika, lakini Mungu habadiliki. Oh, mwajiri atabadilika, lakini Mungu habadiliki. Makazi nayokaa yatabadilika, lakini Mungu habadiliki. Katika jina la Yesu Kristo anasema, akutunze mikononi mwake. Amen. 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 Amen.